Haleluya. Nataka tu nikupeleke katika kitabu ambacho ni cha kawaida, katika mithali ile ambayo huwa ni ya kawaida ambayo Yesu alikuwa akitumia wakati anafundisha wanafunzi wake. Just a normal and ordinary parable. Here are the 10 virgins. Amen. Hiyo ndio nataka tukaitumie leo katika kitabu cha Mathayo 25. Twende hapo sote pamoja. Mathayo 25 1 mpaka 13.
Nitasoma 13.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Katika hiyo mistari ambayo tumesoma, nataka tu uangalie mstari wa 4, uangalie mstari wa 9 na uangalie wa 13. Mstari wa 4 unasema, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Alafu wa 9 unasema, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Alafu 13 inasema, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Amen. Nataka niongee kuhusu umuhimu wa kujiwekea akiba. Amen. Kujiwekea akiba, kuegeza, kuweka akiba. Akiba ni kile kitu unakiweka kwa sababu kikusaidie siku za mbeleni. Haleluya. Unaweka akiba kwa sababu unataka ikusaidie siku moja. Haleluya. Kifungu kimeongea kuhusu wanawali 10, Wakristo 10, waokofu 10, kila mmoja akiwa na taa yake, ikiwa ndani tayari iko na mafuta ya taa. Amen. Ninaamini walikuwa wanatumia mafuta ya taa hawa, na mataa yao yakawa yako na mafuta ndani. Amen. Kama vile mimi nilivyo na Roho Mtakatifu ndani, na wewe uko na Roho Mtakatifu ndani. Sote tunakuja kanisani, tuko ndani ya jengo. Sote tunamuita huyu Bwana mmoja, tuko sawa. Lakini watano wakahisi kwamba I have to do something extra. Amen. Hawakuambiwa na Mungu fanyeni. Hawakushuhudiwa na mtu yoyote. Mimi ninaona walijipata tu kwamba tumebeba mataa yetu, ndio yako na mafuta tele, ndio yatawaka vya kutosha, ndio we are going for a task. Yes, tunahitaji haya mataa katika zile kazi zilizo mbele zetu, tunabeba mataa yetu. Lakini wao watano wakafeel, wacha tubebe na akiba. That is what I want to talk about. Hawakuambiwa na mtu ati kwamba basi mkija huku harusini bebeni akiba ya mafuta, because hawakujua bwana harusi atatokezea saa ngapi, hawakujua. Lakini walijipata, oh, I like this, walijipata wamebeba. Yaani kama ilikuwa ni taa, Yuko nayo ameshika kwa mkono hivi, na chupa ya mafuta ya akiba ameweka pale na anaenda harusini. Hakujitokea tu tayari akachukua taa akaanza kutembea na taa lake akaenda harusini, lakini alishika taa na mafuta ya akiba just in case nikifika kule bwana harusi achukue siku mbili ndio atokezee, ama masaa yasonge, taa yangu ikiisha mafuta nitafanyaje? They just found themselves carrying excess oil. Kumbuka mataa yalikuwa yamejazwa yote 10. Amen. Mataa yote 10 yalikuwa yamejazwa. Lakini nataka uone hawa watano waliobeba excess. Umuhimu wa akiba inakugharimu. Akiba inatugharimu. Maana nini we nacho alafu kuwe na cha zaidi nikiweke kando. Wacha nikulete katika maisha ya kawaida. Amen. Wale tunaofanya kazi tunakuwa encouraged ama tunatiwa moyo ya kwamba inatupasa tuweke akiba, deposit. Amen. Savings. Amen. Hata wafanyabiashara tunaweka, tunaekeza. Kwa sababu gani? Tukienda kule bank, ikiwa tuko na accounts na tumeweka pesa, kila siku uende ukichukua pesa zote. Kwa mfano unapokea 10,000, ikifika mwisho wa mwezi unachukua 10,000 zote unatoa. Hata banki haikuruhusu. Benki inakataa, inakwambia lazima uache 1,000 kwa akaunti yako. Kwa nini? Hiyo ndio itakuwa akiba yako na ndio ushahidi wako ya kwamba uko na account. Tuko na sababu nyingi ambazo zinatufanya tufungue hizi accounts na tuweke akiba. Mkulima akitoa mazao yake shambani atakula na mengine anaweka akiba. Hauzi yote, hakuli yote, anaweka akiba. Unaelewa hii maneno lakini ya kuweka akiba? Nataka nianze mwanzo na haya maisha ya kawaida. Jifundishe kuweka akiba. Ukipatiwa shilingi 2, acha 1.5 utumie, bakisha kakitu. Save. Ikiwa biashara yako kwa wiki na kupatia 700, save something from there. Usikule yote. Kuna umuhimu wa kuweka akiba. Utakuja kuwa stranded siku moja, ile akiba ndo itakusaidia. Naongea na watu ambao kila siku wanashika pesa. Kila siku tunashika pesa mikononi. Niko kwa hii hali ya kawaida kwanza, afu nitakupeleka huko mbele. Akiba. Don't eat everything. Wewe kuwe mkulima, kuwe na njaa, ukule mahindi ya uchagani, mpaka mahindi uliweka kwenye vipura pia unakula. Utapanda nini mvua ikija? Utaenda ukanunue. Hizo pesa za kununua utakuwa wapi na ni wakati wa njaa? Weka akiba. Haleluya. Akiba inaweza kutokezea kana kwamba ni kitu kinachosumbua. Amen. Kuweka akiba inataka ujifundishe ikugharimu. Ikugharimu kabisa ya kwamba huu mshahara wangu ni 10,000, lakini hata katika yote nikitoa fungu la 10, 1,000 zimebakia 9, nadaiwa kwa nyumba 2,500. Na tena ukishamaliza yote yakisha, hata kama ni 100, hata kama ni 100, eka akiba. Bwana asifiwe. Umeuza viazi vyako mama, imebakia, umenunua unga, sasa unataka kupika tena. Angalia kwa kiriba chako zimebakia ngapi. Kabla ununue unga wako wa sima, umenunua mboga, ile shilingi 10 faida iliyobakia, weka 2 ziwe faida yako. Faida ina nguvu, inagharimu, it is too involving. Saa ingine hata inakutia katika majaribu, maana itakushuhudia akiba ishuhudia mtu ikamfanya mtu akajiona ni tajiri na si tajiri. Hiyo pesa ni ya akiba.
Lolote laweza tokea, hiyo pesa ikakusaidia. Hayo ni mambo ya dunia. Nataka nikupeleke mambo ya rohoni sasa. Haleluya. Wanawali watano, they decided waende hatua ingine mbele, wakajiwekee akiba. Nimekuambia hawakutumwa na mtu. Heri wewe sasa nakuambia weka akiba. Wao hawakuambiwa, walijipata tayari wameweka akiba. Akiba ni nini? Akiba ni eternal life, eternity. Uzima wa milele ndio akiba yako. Ile akiba ambayo umejiandikisha kwamba umeokoka kule juu mbinguni, ukienda unaambiwa kuna book of records. Umeweka nini pale ndani? Ndio Mungu aanze kusoma, aseme this is what you did, go this way. Because we are told tutagawanywa mara mbili hivi, mbuzi ni kondoo na mbuzi, si ng'ombe. Hivyo ndio kondoo na mbuzi. Siku nyingine nikawa na tafakari, mbona hawakuitwa ng'ombe hawa? Yaani wale wenye dhambi, yani wale wa dhambi, mbona hawakuitwa ng'ombe? Tukaambiwa tutagawanywa mara mbili, kondoo na mbuzi. Then Mungu ataleta kitabu chake siku hiyo ya mwisho, aanze kusoma majina. Haleluya. Akishasoma majina, wale mbuzi wataenda pande moja, wale kondoo wataenda pande moja. Mbuzi ni wale watenda dhambi ambao hawakujiwekea akiba, hawakuweka hazina juu mbinguni. Mtumishi, nisomee hii book hapa. Mathayo 6:20 hadi 21, nisomee tafadhali.
Mathayo 6 kuanzia 20 na 21. Bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Good, thank you.
Amen.
Jiwekeeni akiba. That is step number 2. Wanawali watano walijiwekea akiba ya mafuta. That is why wakaweza kumlaki bwana harusi. Right? Wale watano wengine hawakuweka akiba na hawakupata chance ya kumlaki bwana harusi. Kweli si kweli? Hawakumuona kwa sababu wakati ulipokuwa umewadia, wao wakawa wametoka, maana taa zimezimika na hawana mafuta ya akiba. Wakawatana hawa wengine wakawaambia, tunaomba mtusaidie na mafuta. Wakawaambia, sisi wenyewe hayatutoshi, yawapasa muende kijijini mukajinunulie. Amen. As they were on the way, ndio wanaenda kununua. Wenye akiba wakafungua chupa zao, wakajaza mataa, wakafunga, and they were ready for the event. Imagine wangekuwa wote hawakubeba mafuta ya akiba, nani angemlaki bwana harusi? Si wote ni wanawali 10? Same conditions, same characteristics, kila kitu. Roho Mtakatifu huyo mmoja, kanisa moja, pasta wao ni mmoja, aitwa Pastor Rua, wote. Lakini kuna watano hapa ni wajinga na watano ni werevu. Wale werevu kila wakati wanachukua jukumu la kwenda an extra mile. It is involving, inakugharimu, inakucost. Lakini ukitaka kuwa safe lazima uchukue hiyo hatua ya kujiwekea akiba. Every Sunday we are in church. Tuko kanisani kila Jumapili, tunahubiriwa under same roof, under the same power of the Holy Spirit. Lakini what matters is, tukishamaliza kuhubiriwa, tukitoka nje, Je, wewe mwanamwali unachukua hatua gani kuweka akiba for your own good? Haleluya. Kujiwekea akiba kwa hiyo siku ya mwisho. Akiba is for future and eternity is also future. Hakuna eternity iliyopita. Eternal life twaingojea. Tunaambiwa anakuja pasipo kujua, na kuja kwake ni atupate tuko tayari. Hey. Haleluya. Haleluya wa Kristo. Nataka nikuambie hivi, inatubidi sisi mara nyingi tuchukue pasipo kuambiwa, pasipo kushurutishwa, tuchukue hatua ambazo zitatujengea akiba zetu mbinguni. Haleluya. Eka akiba unapofanya mambo yako ya duniani, eka akiba unapofanya mambo ya kiroho. Umekuja kanisani, Mkristo umeokoka, very good. Umejazwa na Roho Mtakatifu, very very good. Tunaenda mbinguni, excellent. But you have to sacrifice for you to get that card for eternity. Si bure my friend. Jitengenezee akiba yako mbinguni. Haleluya. Jitengenezee akiba yako mama. You never know. You never know. You never know what is in store for you. Haya, watu wasifikirie kufa. Nataka tu nikulete katika maeneo ya kawaida tu rahisi. Nataka niongee na watu wajue kuweka akiba ni kufanya nini katika mambo ya rohoni. Ya mwilini shamalizana nayo. When you come to church, what you do ndani ya wiki ikianza Jumatatu mpaka Jumatatu tena, yale mambo ambayo unafanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa, je, are they valid? Ni mambo ambayo yanakupa tikiti, yanakutuza kwamba akiba yako mbinguni inaongezeka. Kule bank kila wakati unaenda una deposit, inafurika. Leo umeweka 1000, kesho umeongeza 500, mwisho wa mwezi yapanuka, yapanuka. Ukienda kuuliza account balance, kama mwaka jana ilikuwa 10,000, kwa sababu kila wakati unatupa kitu kidogo, ukienda bila shaka imeongezeka. Na hata kwa Mungu ni vivyo hivyo. Pia nako ni ufanye matendo ambayo yanafanya ile akaunti yako kule mbinguni, Mungu anakuongezea akikuongezea, anakujalizia akikujalizia. Licha siku ya mwisho tu, hata wakati you are in troubles, that is where God checks. Hujanielewa? Ukijitengenezea matendo mazuri duniani, ukijiweka sawa sawa na Mungu, ukitenda matendo ambayo yanamfaa Mungu, njia ambazo unazitunza, mwenyewe anasema nakupa maagizo yangu uyatunze. Anapokupa maagizo yake na ukiyatunza, hapo sasa ndio unajitengenezea kule juu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Pastor, nisomee tena hapa katika kitabu cha Luka 13:26.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Andiko linasema siku hiyo ukiwa tayari, naye atasema ondokeni, the judgment day. Atasema ondokeni. Kwa nini? You are extravagant. You are misusing your resources. Mungu huenda kwa vitabu zake. Let me tell you, Mungu huenda kwa vitabu zake akaangalia matendo ambayo tumetenda. Maana tukifanya mazuri ya kubariki kazi yake inawekwa kwa record. So Mungu anaangalia. Hata wewe utakuwa na nguvu za kumfuata Mungu ukimwambia Bwana Yesu, kumbuka mimi ndio ambaye nilifanya 1 2 3. Anaona ni record, ni ushuhuda.
Hata Dorcas, wajane walilia wakionyesha nguo. Dorcas hakufa alafu akasema nikifufuka hapa nenda nikapashone nguo mpaka Mungu ashangae. No way, she did to make her own record for akiba. Sasa nataka wewe nikupe siri. Don't be extravagant. Jiwekee rekodi yako. Umtengenezee, ujitolee kumtengenezea Mungu, kujitolea kwa ajili ya Mungu. Utasimama, nakwambia hunielewi. Utasimama na ulie umwambie Mungu, kumbuka hili Bwana. Bwana, kumbuka hili nilifanya, and I'm sure God will listen to you. Hautamwambia wachana na zile za kuweka promise. Baba, mimi vinavyosikia hapa, nikitoka hapa Mungu hakuna. Hiyo kama itakuwa, lakini ukue na matendo ushamtendea Mungu in store. Si ati unamtongoza. You are doing it in store for your own good. Maana kuna leo na kesho. 13 imesema, hiyo 20, Mathayo 25, 13 imesema nini? You don't know the hour. Haujui saa wala muda wala dakika. Hujui roho yako itatoka saa ngapi? Hujui Yesu atakuja saa ngapi? Hujui ni nini kitakiko mbele zako kitakachokushika? Hujui. So why don't you get ready all the time? Why? Why can't you get ready? Why can't you prepare? Acha kuniangalia na macho yako kutumbuzika hivi, watu watumbua hivi, hati washangati. Pia ujitayarishe kwa kujenga ufalme wa Mungu. Na kujitayarisha kwa kujenga ufalme wa Mungu ni kuweka akiba. Akiba ndio itakuja ikuokoe mama. Utalia huku machozi unamwambia Mungu, kumbuka what I did last year. That is what I told Jesus on Thursday. And I was crying like, and I was, and then nakumbuka tu, hii si ya kukufianga mimi, si kufi hapa. Nikikufa nani atajenga tena madhabahu ingine ya nguvu? Ni nani atakayejenga? Ni nani atakayenunua microphone? Ni nani, ni nani, ni nani? Ni nani, ni nani, ni nani, ni nani? Ni nani? Kwani ni mimi? Mimi. So unamkumbusha. Unamkumbusha. Na nasumbua na Mungu mwenyewe anajua. By the way, mimi nikiwa na shida huwa sijui kuomba. Siwezi. Siwezi omba. But namkumbusha Mungu, Bwana, Bwana, Bwana unakumbuka I did that because God remember me. Kumbuka, kumbuka, kumbuka vile nilifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Akawaambia, ondokeni maana siwajui. Hiyo Luka 13:26. Na kukawa na kulia na kusaga meno. Why? They didn't save anything. Hawakujiwekea ufalme wa Mungu. Labda walikuwa wakihubiriwa kuhusu kujiandaa, wanapuuza. Labda walikuwa wakisimamiwa mbele kama hivi, wakiambiwa tunataka tuende an extra mile kwa ajili ya project. Kwa hivyo pledge, utoe kile ambacho Bwana atakusaidia. Na moyo wako ni penda pesa hapa, ma project hapa hayaishi. Atajua wenyewe. Huambii mtu lakini waongee na moyo. Yaani kuna vile unaweza ukaongea na moyo mpaka mdomo wenyewe nao ukaongea. Tunataka tufanye hivi na hivi. Shakariri asena. Yaani hakuna wewe hata siku moja shilingi yako umeitoa kwa ufalme wa Mungu. Nataka nikuchanue leo. Toa shilingi yako ujiwekee akiba mama. Kama ni dera litararuka. Kama ni chakula utakula uende chooni. Haleluya. Kama ni shule watoto watasoma na watamaliza. Kama ni kuvaa tutavaa fashion kwa fashion na zitaisha. Haleluya. Kama ni chochote kile, hata holiday tutaenda Dubai, tutapanda ndege. Kila kitu tutakifanya, lakini yote yatapita. Lakini tutakapomfanyia Mungu inakuwa ni akiba yako. Haleluya. Nikajiambia no way. Let me try it myself. Nini ilinifanya nikajua? Maana nilikuja nikasoma andiko nikaona mali inasema that day Hatutajajiwa na mume wangu pamoja. It is singular. Singular. Lela Jimmy Boma peke yake, hata kama mlishikamanishwa peke yako. What did you do? Je, uliwasaidia mayatima? Je, uliwasaidia wajane? Ulifanya nini katika nyumba yangu? Ulikifanya kipi kizuri? Je, uliyafanya maagizo yangu? Peke yangu. Mungu akimalizana na mimi anaenda kwa Mr. Mrima sasa. Haya judge, ulihukumu kwa haki, ulifanya hiki peke yake. Alafu Mungu atasema, we mbuzi pita huku, wewe kondoo gota pita huku. Kila mmoja atapewa jina lake kulingana na matendo yake. Enda mwenyewe, jitengenezee akiba yako mwenyewe, sije ukalia na kusaga meno. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mahali pengine tunapomalizia. Psalms kwa Kiswahili ni Zaburi 56. Zaburi 56:8.
Umehesabiwa kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Thank you. Enough. This one now also told me, hii ni akiba ingine. Machozi ni kule kuomba ninakoomba kila asubuhi, kila alfajiri. Kuna maombi mengine kama ya oh God bless this food, hayana machozi. Right? Kuna maombi mengine, Bwana mfungue huyu, hayana machozi. Lakini kuna maombi mengine kama kitabu cha Lamentations ni Maombolezo, eh? Inasema asubuhi na mapema alfajiri, I will wake up and spread my hands, then I shout and cry. Mwanadamu lazima ukuwe na mastaili yako ya kuomba. Kuna wakati utaomba kawaida. Kuna wakati utakuwa waomba ndani ya moyo, waombea watoto wako. Kuna wakati utajiombea mwenyewe. Kuna wakati utaliombea taifa. Kuna vile unaweza ukaomba, but the Bible says wakati umeomba haya machozi yanachukuliwa. Twe kwa chupa tu, twe. Uliomba mwaka juzi, uliomba mwaka jana, ulikuwa mwombezi, ukaja ukawacha, yamewekwa tu polepole. Jana usiku uliamka saa 9, nobody sent you, nobody told you, but ulihisi tu ngoja niamke leo, na ukaanza kuugua na kulia, ukaomba. God took that akakuwekea akiba. Tukifanya matendo yetu tunawekewa akiba. Let me show you the ways as I finish up. Niko na dakika 10. Praying and fasting bila ya kutumwa. Forget about this one ambayo tuifanya kila mwaka. Achana na hiyo. Ile yako binafsi, yako ambayo unajiwekea, unajiambia kama Kristo nitafunga, nitaomba vyangu kibinafsi, kwa ajili yangu binafsi, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Ile hiyo si kwamba imekuja tangazwa kanisani. Hiyo ndio akiba unaiweka. Usiseme ati mwezi mzima, mwezi mzima tulifunga tukaomba mwezi mzima kila jioni kwa kanisani. No, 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 no. No, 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 no. I'm not talking about that. Hiyo ni akiba ya kanisa mama, si yako. Hiyo ni kikundi, group hiyo. Kama vile ambavyo mwenda kwa vikundi mkisevu. Hiyo ni ya kikundi. Hata akaunti ni ya kikundi. Tukija maombi yakitangazwa kanisani mama, ni ya kikundi baba. Hiyo ni ya kikundi, ni hazina ya kikundi. Kanisa hili liliomba mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe hii paka, ni kikundi kimewekewa rekodi, ni kanisa limewekewa rekodi. Weka yako na wewe umwambie Mungu, sasa Mungu mimi nitafanya hivi, ikifika tarehe fulani nitafunga na kuomba, ikifika siku fulani. Yako personally ujenge hazina yako na yale maombi utakayoyafanya. Let me tell you, uko na nguvu, fanya maombi. Sasa ule ndio wakati ukipatwa na makubwa kama yale, unaketi unabaki kufanya hivi tu na kuongea na Mungu na kutoa nyimbo ambazo saa ingine zinakusaidia, maana umejiwekea nini? Akiba.
Machozi yako yatakumbukwa, yakuokoe, yaokoe watoto wako. Siku na hiyo mtoto wako ameshikika, machozi ndio yako uliolia kitambo, ndio Mungu atayakumbuka kama akiba imuokoe mtoto wako. I'm left with 5 minutes. Praying and fasting. Grab every opportunity given, God given in church. Acheni kurushia watu mapasi. Pastor sema nataka like 100,000. Kama hata hiyo mama Ruth. Wewe. Yaani pastor ametangaza. Yaani hapa watu kwa kupigana mapasi. Pastor amesema. Sikiza. Viti, umesema viti, ulisema viti. Nataka viti 50, lakini kuna 20. Umeketi hapo kwa kitu kwa hivi. Mama Ruth chukua 10 hapo. Baba Collins chukua 5 hapo. Mzee Mwangangi. Iwa pasi ya watu. Yeye pesa yake ngo. Wataka umweke naje akiba we? Mungu atakukumbuka na lipi? Ukumbuka na lipi? Grab that chance. Sometimes even listen to music. Sikiza wimbo. Wimbo wakati mwingine utakuokoa. Hutaweza mimi nakataa hati kusikiza wimbo A to Z mpaka uwe mwimbaji. Hakuna. Usikize utakuja ukuokoe siku nyingine. Inanikumbusha siku ile nafanywa operation. So nishabadilishwa nguo, nishafanywa kila kitu. Sasa napelekwa sasa. And my husband anafuata nyuma. Sikujua ndo sana akawa ananielezea. Sasa hati nikaanza kuimba. Nina wimbo, wimbo. Mbona Pastor Jafeti unaniwekea tune mbaya? Hebron jamani nipigie gitaa ya solo, mimi sitaki hiyo. Nimedungwa dawa na naongea sasa hivyo. So naenda theater paka naenda, mimi namwambia Hebron na Pastor Jafeti wanipigie gitaa, Hebron apige solo, Pastor Jafeti aniwekee tune nzuri. And I was, shetani na jeshi lake wameanguka, nina wimbo, wimbo. And I sang. Sijui, asema hata tulisha, watu wanasikiza tu vile waimba. Kumbe unaweza kuimba ukiwa umelala hivyo. Hata anasema hiyo sauti ilikuwa hiyo siku sijitokeze sahihi, kumbe ilikuwa watu wote wanaisikiza. Just a song took me through the theater mpaka nikatoka na nikaja nimelala. Nilipoamka tayari shetani na jeshi lake wameanguka, nina wimbo, wimbo, wimbo. Hapa pakae mahali pa wimbo hapa. Napomaliza 2 Timothy 4:8. Usikubali kujipatia, kujiachilia, because tunajiachilia tu. Tunajiachilia na mambo ya msingi ambayo yatupasa tuyafanye bila kutumwa, bila kushiriki, kushurutishwa. Nobody should force you. If you want to bless the Lord, bless the Lord. Kama unataka kumtumikia Mungu, mtumikie. Kama unataka kuomba, omba. Ibada za katikati ya wiki, usingoje ufanye kusukumwa uje. Njoo mwenyewe, ni akiba mama. Njoo mwenyewe Jumanne, Alhamisi. Viloeloe, vikuloweshe loweshe. Ikuwe tabia yako. Si ushirika, si kufunga, si kuomba, si kutoa, si kufanya nini, chochote kile. Usifundishwe na mtu, fanya mwenyewe. Utakapofanya hivyo, utakuwa wajiwekea akiba. Kesho Mungu ataiangalia hiyo. Ukiwa kwa shida ndio atakayoiangalia. Haleluya. Ukifa pia, maana kuna kufa pia. Ukienda mbinguni, Mungu ataitumia hiyo, maana ni matendo yako ndio ambayo yatakujudge upate tikiti ya kupata uzima wa milele. Ndio kuokoka, tumeokoka na maana tuko hapa wanawali 10, lakini fanyika wale watano wenye busara, uchukue an extra mile all the time, usiigize mtu. Hii ndio wewe inatumaliza. Hati namuigiza mama Ruthu, we uwezani na mimi, achana na mimi bwana. Mambo yangu haya anayejua ni Mungu peke yake, na hali zangu nazijua mwenyewe. Amen. Usimwigize ati ngoja nimuigize. Hakuna. Jifanyie mwenyewe kwa moyo wako.
Is it, what do we call in Kiswahili? You purpose. You purpose in life. Unuie kabisa. Yaani uweke, useme, uweke lengo. Ujiambie, this is what I want to be. Ikiwa tunataka ituendee salama, ni mpaka tutoke katika usingizi mzito tunaofanya, maana hayo ni matani hayo tunafanya.